Baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni, Masanja Mkandamizaji ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuelezea juu ya msamaha mzito ambao anauachilia kwa mke wake kipenzi. Ameandika ujumbe ambao unautazama kupitia hii video, ujumbe ambao unaonesha na unaashiria ya kwamba yeye pamoja na mke wake hawataachana, mbali ya kwamba wanapitia changamoto hiyo ambayo tumeiona, na upendo wao utaendelea kama kawaida. Na Masanja anakwambia anatambua hilo nalo litapita, anatambua kwamba hilo ni jaribu na jaribu hilo nalo litapita. Mimi nimeipata hiyo story nikalazimika kuisogeza kwa ajili yako mwana has_Billion, na ninachokitambua ni kwamba umekuwa sehemu ya wale ambao pia wameipata hiyo story. Nitaendelea kukuweka karibia na update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. By the way, nina story mpya kabisa. Leo mkali wenu amefanikiwa kupewa gari aina ya BMW na Nabii Mkuu GeorDavie kutokea Arusha, Tanzania. Na hii video ndo video ambayo inaonesha tukio kamili.
Asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu, ambao kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa, sioni upendo wako wa mwanzo. Hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa. We love from you. Monica, ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizozipokea moyoni, nami na kuahidi kukupenda sana, na hii ndio inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutoka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia bila penzi lako, nasema siwezi. Monica, samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua uamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba upelekee kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo siwezi kuishi bila penzi lako. Sioni tena maana ya maisha.
Asante.
Monica, inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe.
Jamani, BMW hii hapa gari safi sana, naomba
Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi utaumia juu ya hii, lakini nisamehe sana mama yangu.
na
Najua unanipenda na mimi nakupenda mama.
binafsi gari hii nimeipenda
Monica, nakupenda sana and I miss you so much.
ndani ukiingia safi kabisa.
Your love, your time and your moments. Bye Kiosho. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie wewe.
Hamna
Hata hivyo, Masanja Mkandamizaji amekuwa miongoni mwa watu ambao wamesimama na kueleza ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake ataendelea kukaa bega kwa bega na mke wake, yaani mama wa familia yake, kwa sababu matatizo katika ulimwengu huu huwa hayakosekani.
Tairi hizi tairi nilifunga juzi Jumamosi, juzi jana ndo Jumamosi, sio juzi, jana Jumamosi ndo nilifunga hizi tairi. Nini tena disc hizi tairi, yaani inaweza kwenda mpaka Mtwara hii. Nyumba injinia, njoo njoo bwana, una vyeo vingi, maana wewe ni injinia, ni msemaji wangu, ni katibu wangu, ni kila kitu.
Na Masanja anakuambia anaamini hilo ni jaribu ambalo litapita kama yalivyo majaribu mengine. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Masanja ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na mke wake, Masanja akiwa amekaa kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona, na mke wake akiwa amekaa upande wa mbele kama ambavyo pia unaweza ukaona, na baadaye akatangulia maneno ambayo yalikuja kutoa tafasiri halisi ya msamaha wa Masanja kwa mke wake.
Hii gari ina mafuta full tank, yamejaa. Hebu chungulia mara moja, chungulia tu mara moja. Maana yalitakiwa kuwa yamejaa. Yako nusu, yako nusu, mafuta yako nusu. Sasa kwa milioni 1 uongezewe mafuta,
Hata hivyo pia Masanja ameweka wazi kwa kuelezea ni kwa namna gani ambavyo yeye pia anatambua tatizo hilo.
uongezewe mafuta, yani uende daa taratibu kwa raha zako, mpaka yani Mungu apewe utukufu, Mungu unayemtumikia apewe utukufu.
Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na update nyingi ambazo zinakuwa zimejitokeza.
Gari utaifurahia sana, utaifurahia sana kila unapokwenda.
Wakati hii ni moja hizo update, naomba nikupe pia hii.
Yani naona kama unaposema Monica unaona kama nimetimiza wajibu mkubwa kama baba.
Leo hii mkali wenu amefanikiwa kuweza kupewa zawadi ya gari na Nabii Mkuu GeorDavie kutokea Arusha, Tanzania, na hii ndo video yenyewe.
Natakuwa nimetimiza wajibu kama baba, kwa sababu hawezi mtu akakuta yuko mbele ya watu ni msanii Islam, msanii wa bongo, eti mambo ya nini, alafu mimi nijifanye kama sielewi.
Tungane pamoja.
Na hapo ndio watumishi wengi tunakuwa wanakwama, sio tunakuwa wanakwama. Lakini sasa tukitambua vijana wetu kama hawa, tutawapa nguvu. Vijana wanatafuta maisha kwa kazi sana, wanajitahidi kujikwamua kimaisha, Kuliko yani nitoe gari kwa mchungaji ambaye ananipiga vita.
Amekuja labda siku mbili tu kuja kusema na mimi nimekukubali, ni bora nimpe huyu kijana kabisa kabisa. Mimi nimefurahi, nazidi kuwabariki, nazidi kuwabariki, mambo yenu yazidi kwenda vizuri, kazi zenu zizidi kwenda vizuri, mzidi kuinuliwa katika nchi ya Tanzania. Kila mtakapoonekana nyota zenu zing'are, mambo yenu yaende vizuri kabisa. Amen, amen, amen. Sasa bwana, hebu imba tena kidogo huo wimbo hapa hapa kabla gari haijaondoka. Hapa hapa. Naona huyu dada mwenye suruali nyekundu naye ana mic anataka kukuhoji. Ni nani huyu? Unamjua? Ni nani huyu naye? Mbona anataka kukuhoji huyu? Ni nani?
Huyu ni Madam Lilian, ni mtangazaji wa Wasafi FM kila Jumapili.
Kuna Wasafi huku pia?
Naam.
Haya, safi kabisa. Hebu tuimbie basi mara moja huu wimbo.
Asante DJ.
Oh, asante Mungu, asante Mungu kwa kazi zako, asante Mungu kwa utukufu wako, kwa maana maombi yangu umeyasikia katika madhabahu patakatifu ya ngurumo ya upako. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba Jodevi. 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 Ngurumo ya upako, ngurumo, ngurumo ya upako, ngurumo kwenye madhabahu, ngurumo ya upako, ngurumo yanajibu maombi. Ukija utafanikiwa, wengi wamebarikiwa kwenye madhabahu haya, na ukiamini utafanikiwa, wengi tumefanikiwa kwenye madhabahu haya. Pametufanyia amani, Baba anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba tujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba Jodevi. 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 Ngurumo ya upako, tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi. Na mapepo hapa yanakemea, na miujiza watu wanatembea, hata wenye magongo hapa wanatembea. Pametufanyia amani, anatujaza imani. Pametufanyia amani, Baba tujaza imani. Tumekuja tena kwa Baba, kwa Baba Jodevi. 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 Ngurumo ya upako, tumekuja tena kwenye madhabahu yanajibu maombi.
Sema haleluya.
Gari ndio hizi funguo mbili zote zinafungua gari, ni push to start na nani kadi yake zipo, kadi ya kutembelea iko kwenye gari na jina langu, lakini dereva wangu yuko pale, anaweza kukupatia ile kadi original ukabadili mwenyewe, au kama vipi anaweza kukubadilishia akakutumia kwa haraka. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Hii gari nimekupa mimi, ni David, hakuna mtu atakunyang'anya wala kukwambia neno lolote, ni mali yako kuanzia sasa. Endelea, nenda kabarikiwe. Amina. Asante sana, asante sana, asante sana. Basi uko huru sasa. Asante sana. Unaweza kurudisha nyuma gari. Ehe, hebu mpe funguo dereva wangu akusaidie kuisogeza kidogo, akusaidie kuisogeza ili kwamba tuendelee na ratiba zingine. Jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.